Daraja ya tahqiq at-tauhid daraja ya juu sana, ambao sio wanadamu wote waweza kuifikia. Daraja ya juu sana, ingawa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamjalia mja wake akafikia daraja kama hii. Qala Sheikh حفظه الله: وتحقيق التوحيد درجة عليا ومنزلة منيفة ورتبة شريفة. ودرجة هي kuihakiki tauhid ni daraja ya juu, cheo cha juu sana, ni rutba tukufu mpaka mtu ambaye huyu ameihakiki tauhid amefika daraja kubwa sana. ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن أهلها يدخلون الجنة يوم القيامة بدون حساب ولا عذاب. Mtume صلى الله عليه وسلم akieleza fadhila yao hawa waliohakiki tauhid, ataja kuwa watu hawa wataingia peponi siku ya Kiyama bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa, bimaana hawataiona hisabu wala hawataona adhabu ya aina yoyote, kwenda peponi moja kwa moja bighairi hisabin wala adhab. ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المشهور حديث ابن عباس رضي الله عنهما وغيره، قال صلى الله عليه وسلم: ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Akawataja hao watu 70,000 ambao wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Na kuna riwaya kuwa na hawa 70,000 kila mmoja atakuwa na 70,000 pamoja nao. Idadi ni kubwa kiasi, lakini hao peke yao watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja maneno haya akaondoka, akaingia nyumbani kwake. Masahaba wakawa waulizana, hawa ni watu wa aina gani ambao wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu? Wengine wakasema huenda ni wale ambao hawajawahi kumshirikisha Allah, bimaana wanzaliwa katika Uislamu. Wengine wakasema huenda ni kila mmoja akawa yuwataja ile sifa inayomjilia akilini mwake. Alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hawa ambao wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu, kwani ni watu wa aina gani? Thumma dhakarahum biqawlihi hum alladhina la yarqun, wa hadhihi al-lafdh shadha, la yarqun shadha, sawa ni la yastarqun. La yarqun haikuthibiti sema kuwa wao hawasomei watu ruqya, la yarqun. Iliyothibiti ni la yastarqun, bimaana hawawaombi watu kuwasomea wao ruqya kwa kule kutimia kumtegemea kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio mara nyingi hutaja kuwa jambo la ruqya ni bora zaidi mtu ajifanyie mwenyewe binafsi yake. Ikiwa na maradhi wahitaji ruqya, basi bora zaidi ujifanyie mwenyewe, ingawa hakuna dhambi kwa mtu kumwambia mwingine kuwa nisomee ruqya, isipokuwa atatoka katika kundi hili, kwenye kundi hili hayumo. Kwa hiyo la yastarqun, hawaombi zunguo, hawaombi kusomea. Wa hadha likamali tawakkuli ala Allah, kwa ukamilifu wa kumtegemea kwao Allah subhanahu wa ta'ala, hawamuombi yoyote wasomee ruqya. Ingawa kama tulivyotaja kuwa la bas, mtu aweza kusema naomba unisomee ruqya, mimi mwenyewe sijui kusoma.
Somee ruqya, lakini ajue hayuko katika kundi hili. Mtume salama ametoa ruhusa, tadawu ibadallah, na miongoni mwa dawa ni ruqya, na ruhusa iko ya kisheria. Lau kama mtu aliye na maradhi yahitaji ruqya, atakaa sehemu peke yake, kwa mfano aisome Ayatul Kursi peke yake, aikariri mara nyingi. Mara nyingi, nikisema mara nyingi nakusudia zaidi ya 1000. Kuna wengine akiomba mara nyingi, kama ukiwa madrasa somesha watoto tahfidh, mbona wewe ukosea unasoma mara ngapi? Mara nyingi. Mara ngapi? Tatu. Tatu nyingi. Watoto wengine wachezea walimu, watakuwachezea walimu akili. Umesoma mara ngapi? Kurejelea, sema nimesoma mara nyingi sana. Ngapi? Tatu ama tano. Nasema mara nyingi zaidi ya 1000. Bimaana ukae pale ukariri Ayatul Kursi, Ayatul Kursi tu, Ayatul Kursi, kisha uone kama patabaki jini ama sihri ama nini itabakia pale. Hakubaki chochote. Ikiwa kuna shetani pale atakimbia, maanake ile dhiki itakayompata yeye mpaka atakimbia. Wewe kaa kila siku, kaa sehemu hivi, soma Ayatul Kursi tu, isome, ukimaliza rejelea, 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 kama jisali moja masaa mawili kila siku jiwekee. Kama una maradhi haya, jisomee Ayatul Kursi, ikariri, ikariri, kila ukimaliza kariri, na kuhakikishia kuwa biidhnillahi taala hubaki kitu. Soma muawadhatain, Falaq na Nas, kariri hizi sura kwa wingi. So jisomea ruqya, kariri hizi sura kwa wingi sana, biidhnillahi taala utaona lile jambo lilokuwa limekusibu laisha nguvu, mwisho laondoka lenyewe biidhnillahi taala. La yastarqun wala yatatayarun. At-tatayyur ni kule mtu kuamini ukorofi, bahati mbaya, kwa kile kitu anachokiona au anachokisikia, bimasmu'in au mar'i. Kwa mfano, kuna ndege fulani kila mahali wana njia zao. Kuna wengine waamini kuwa ndege fulani yule ukimuona asubuhi yule basi nuksi. Sasa kule kuitakidi nuksi kule ndio tatayur kule. Na kuna wengine walikuwa hawasafiri wakati wa jahilia, mpaka akimuona ndege amgutushe yule ndege, ampige kofi, kisha yumwangalie yule ndege ataruka vipi. Akiruka upande wa kushoto maana yake safari yake si nzuri, akiruka kulia sema hii safari njema. Usiniulize akiruka katikati yasema nini, akimpita juu hivi sijui wafikiria nini, lakini walikuwa wakiangalia ndege hiyo tu at-tatayur. Mwanzo ilikuwa ndege, ndio maana ikaitwa tatayur, lakini ikaja sasa mpaka ikawa kuna sauti fulani wakisikia, kitu fulani akiona. Kwa mfano pia kuna watu katika mabiashara yao huku kwetu, akija mtu wa kwanza kununua bidhaa katika duka lake akawa ana aha, ana upungufu fulani, kwa mfano ni kiwete au chongo au kipofu, mfano amekuja, aamini kuwa nikimuuzia huyu wa kwanza basi leo biashara yangu haitokwenda, itakuwa ni ukorofi mtupu. Hii ni tatayur. Na Mtume sana anasema at-tiyaratu shirkun, hii ni shirk, na hii ni shirkun asghar aslan, ikiwa waitakidi kuwa ni sababu, sababu si sababu, lakini ukiitakidi kuwa kile kitu kwa dhati yake ndiyo kinachofanya vile, basi itakuwa ni shirkun akbar. Na hivi ndivyo walivyokuwa washirikina, umma wa kishirikina wakiwaambia mitume wao, inna tatayyarna bikum, nyinyi ndo nuksi mmekuja hapa nyinyi, kutoka muje balaa tu zatupata. Tatayur. Kuna siku moja Hadhramut kule nipanda taxi nenda Mkalla, رايح Mkalla min Seun. Yule mwenye taxi amewasha mziki, nikamwambia mziki uzime bana, watuudhi mziki, sisi ndio customer, sio hatutaki mziki.
Allah awwal shay yani anta min ashab Muqbil, ashab Muqbil yani Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi, Abu Abdullah mjua kweli, nilikuwa kutoka markazi ya Damaja Sheikh Muqbil, nikamwambia ليش تسأل, kwa nini wauliza Muqbil mau Muqbil haram al-aghani, أنا من أصحاب مقبل ما من أصحاب مقبل, kwani ndio halal al-aghani haram. Ile bwana sema antum ashab Muqbil منذ ما jitum hna mashi amtar mashi arzaq mashi kullu minkum antum. Asema nyinyi watu wa sunna kutoka mtokezee nyinyi ndio hakuna mvua, tumepata tabu yote nyinyi, inna tatayyarna bikum, ona nyinyi ndio sababu ya nuksi. Kaambia sababu si hiyo. Sababu ashab Muqbil walikuja wakawaambia nyinyi hii ni tauhid, mlikuwa washirikina nyinyi. Wakawaambia hii ni bid'a, mlikuwa watu wa bid'a. Mlivyokataa Allah akawanyima mvua. Mwanzo mlikuwa mkipewa, mlikuwa hamjui, kwa mna udhuru, wajinga hamjui. Lakini ilmu ilipowajia mkaikataa, sasa ndio mmenyimwa mvua. Sasa sababu nyinyi wenyewe. Qalu ta'irukum ma'akum, usianze kusingizia watu bwana, nyinyi wenyewe mjiangalie vizuri. Kwa sije mtu leo akaja kwambia watu wa sunna kutoka waingie hapa, huyo jamaa mshirikina huyo, mshirikina. Yatatayar tena, yatatayar biman? Bi khirati nnas du'atun ila at-tauhid was-sunnah. Wewe usishukuru kuna walinganizi wanaolingania katika tauhid na katika sunna. Mazungumzo maneno gani bwana? Alafu hao watu waitakidi vitu vya ajabu ajabu ajabu, na ndio maana huku kwetu utakuta kuna itikadi nyingi sana ambazo hazina maana kabisa. Watu wakaingia kwenye ushirikina bila wao kujijua wengine, na haswa katika hili janga la at-tatayyur. La hili bwana, watu wana itikadi nyingi sana huku kwetu. Akiona hii nuksi, akiona hii nuksi. Ndio maana ukaona watu hapa wakiteta nuksi kweli yule jamaa, kwa sababu ndio itikadi zao hizo, ndio itikadi zao. Huyu ndio aleta, huyu ndio sababu ya bahati mbaya zinazompata. Waitakidi hivyo. Aweza mtu akaota tu, akaota ndoto yake mara katika ndoto, sijui alikuona vipi bwana, akaja wote wewe, kumbe mambo yangu nuksi wewe, nakufanyaje bwana, mimi naota wewe ndo sababu. Kuna siku sisi watoto wadogo, siwezi kusahau, tumekaa majengo pale, watoto tumekaa, mara kaja mtu mmoja mzima, mwenzetu mmoja tumekaa naye, ampiga mawe, toka hapa mtoto nuksi wewe. Ankufanyaje? Sasa watu wazima wengine, wewe ankufanyaje mtoto? Ankaa maskini acheza na wenzake, wewe waja tu ampiga mawe wamfukuza. Na yule bwana sisi tumjua mwizi, Yaishi na majengo pale pale jirani, lakini mwizi, yani ni panja, kumta panja kule tu, ashikashika watu makabari huko, yajulikana. Sasa bwana awaambia wale watu wazima, mimi namsikia awaambia, wajua bwana, jana nilikuwa ninalala nikaota, sikiza hiyo, nikaota ninaiba vizuri kweli, nakimbia. Huyu mtoto kaonyesha polisi niko wapi? Huyu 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 ndio uonyesha polisi kwa nuksi huyu. Aenda kuota vituko vyako. Mtoto wa watu waitakidi nuksi, kwa sababu ndio watu waishi na itikadi kama hizi za ajabu ajabu, itikadi ambazo hazina maana kabisa. Kwa mfano yule mnyama bundi yule, inaitwa bundi Owl, Kiarabu inaitwa albuma. Yule watu wengi sana hapa Mombasa waitakidi akitua juu ya nyumba yao kuwa mwajua utafanya nini? Asikia maneno, kuna mtu atakufa pale ndani. Umeelewa? Sijui ilijengwa jengwa vipi mpaka ikawa maskini ule mnyama yuwasingiziwa kuwa akitwa, mbona makunguru watu hamuoni? Si wangekufa watu wengi sana kama kuwa kuna mnyama ambaye akitua wafafua wengi angekuwa mkunguru. Maana ndio jiharibifu lile limemshinda hata huyo bundi. Wewe ndani ya jiko lako kuna jiko, kama una dirisha wacha nyama, bahati mbaya ataingia mpaka hapo ndani ya ibe. Lakini bundi hafanyi hivyo. Sikiza nikwambie, bundi yuwala panya.
Sasa wewe ukimwona juu ya rufu yako ujue kuna panya uko darini. Safisha nyumba yako, usisingizie wanyama wako leta kifo leta nini. Hadhi khuzabalat, khurafat ambazo hazina maana kabisa. Maskini ule mnyama wakamjengea itikadi nyingi sana, huyu sijui atumiwa na wachawi, huyu sijui hivi, kuna nini? Kwa hiyo zikajengwa itikadi kama hizi, kwa mnyama akitua pale patakufa mtu pale, na mpaka watu wakaona ni jambo la kawaida kuitakidi, ni katika musallamati, yani hakuna kuuliza, mnyama huyu akija pale basi kutakufa mtu, kutakufa mtu. Na huo ndio mfano wa at-tatayyur, kuitakidi ukorofi kwa kile unachokiona au unachokisikia. Atoka enda kufanya biashara, asikia mwenzake anambia nini bwana, khasran kabisa wewe bwana, wewe khasara tu kiti na wewe. Watu wazungumza wateta wenyewe kule, yeye akasikia lile neno khasara, ah, mimi sifanyi tena biashara. Kwa nini? Amesikia neno khasara, basi ndio kupata hasara. Wengine paka mweusi, akimwona tu yule paka mweusi kisirani ashakuja, yule mtumwa yule jamaa yule. Yani hadhihi alkhuzabalat walkhurafat wazitakid, mpaka wakaziweka katika i'tiqadat zao, wakawa waitakidi kuwa hiki nikikiona kitatokea hiki, na ndio yale. Alafu baadaye yazana zile itikadi nyingine, kiwashwa mkono zitakuja senti, sifanya nini, jicho likipepesa sijui watajwa, ukijiuma sijui ufanye nini, ukirukwa utakuwa mfupi. Itikadi za kipuzipuzi hizi ndio mambo yaliyoenea kwetu. Mtu mzima ashakuwa mzee, kalala barabarani, jamaa kamruka, wewe rudi hivi. Kwa nini rudi? Nitakuwa mfupi. Wewe ushazeeka wewe, hukui tena, hukui tena polipo, ushakuwa mtu mzima. Yani itikadi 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 nyingi ambazo hazina faida yoyote, hazina maana yoyote. Na hizi zaenea katika mujtama ikiwa watu wasomi tauhid, watu hawajui tauhid wengi, ndio kuwajengeka itikadi kama hizi. Wala yaktawun alkay, kay ni kutumia ilaji, kutumia dawa ya chuma yatiwa kwenye moto, kisha kuna mishipa fulani uchomwa katika mwili kuondoa maumivu fulani. So waumwa na kiuno, wako madaktari ambao wana ujuzi huu, madaktari wa kienyeji. Sasa yukitia kile chuma kwenye moto, kisha kuna mshipa fulani akichoma yuaiua, yani kama yuaua ile sense ya pale mahali, kisha wana mtu yuko sawa sawa atembea mzima. Kwa nini? Kwa sababu ile sehemu ambayo ilikuwa yatuma yale maumivu ya ua, yeye ona sharudi sawa sawa. Hii ni dawa yatumika, lakini Mtume salama amekataza. Na ikiwa imefikia hali kuwa lazima itumike, basi mtu atumie, lakini ajue haingii katika hao. Wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun. Na haya yote hawayafanyi kwa sababu wamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala.